Tunafanya tafakari ya neno la Mungu katika juma la nne la Pasaka, siku ya Jumatano. Masomo yetu ni kutoka Matendo ya Mitume sura ya 12 ya 24 mpaka 13, na Injili ni Injili ya Yohani sura ya 12 aya 44 mpaka ya 50. Tutafakari Injili. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohani. Utukufu kwako e Bwana. Siku ile Yesu alipaza sauti, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili niuhukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Yeye anikataaye mimi asiyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililoninena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Neno la Bwana. Sifa kwako Kristo. Wapendwa ndugu zangu, Yesu katika Injili ya leo anazungumzia kuhusu Baba aliyempeleka. Baba Mungu anampeleka kwenda kutimiza mapenzi yake Mwenyezi Mungu ya kuukomboa ulimwengu. Mara nyingi katika Injili ya Yohani, Yesu anazungumzia kuhusu Baba Mungu anayemtuma, anayempeleka. Mungu kwa upendo mkubwa anampeleka mwanawe ulimwenguni. Ni kitendo cha ukarimu mkubwa wa kimungu, na hasa Mungu kumpeleka mwanawe duniani ili awakomboe wanadamu kwa kuutoa uhai wake. Ni uhalisia wa ukarimu wake wa upendo kwetu sisi wanadamu. Alimtoa mwanawe awe sadaka kwa ajili ya wadhambi ili wapate kuongoka. Alimpeleka awe nuru kwa wale wote wanaomwamini waokolewe kwa jina lake. Alimpeleka si kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uhukumiwe na yeye. Katika somo letu la kwanza tunaona kwamba kanisa la Antiokia linakuwa ni kiungo au kitovu cha kuwapeleka wajumbe wa kulitangaza neno la Mungu kwa watu ambao walikuwa hawajamsikia Kristo bado. Wajumbe waliopelekwa katika maeneo mbalimbali kutoka Antiokia walienda kuwafundisha watu na kuwafungua maisha yao wapate nuru ya Injili. Walitumika wale waliokuwa mahiri, watu waliojifunza vizuri, watu ambao waliyatambua makuu yake Mwenyezi Mungu, watu waliojifunza neno la Mungu kwa undani. Barnaba na Paulo wanapelekwa, na wanapelekwa wakitoka katika hali ambayo walitegemewa sana na jamii ya Antiokia. Lakini wa Antiokia kwa huruma yao, kwa upendo wao kwa jirani zao, wale waliokuwa wanalihitaji neno la Mungu wakawatoa ili waweze kwenda kulitenda au kuifanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Waantiokia walivyowapeleka hawa Barnaba na Paulo wamefanana na Baba Mwenyezi ambaye anampeleka mwanawe kuja duniani, kuja kuwakomboa wanadamu, kuja kuwapa nuru mpya. Na hawa wanapelekwa kupeleka nuru ya Kristo, kupeleka ukombozi kati ya watu. Imekuwa pia ni desturi ya kanisa mahalia na mahali pengine Hapa duniani kuwatoa wajumbe wake, tena wale walio mahiri, kwenda kulitangaza neno la Mungu. Wajumbe hao ni mababa askofu, ni mapadri, ni watawa, wanapelekwa tena wanachaguliwa, wanateuliwa wale wenye uwezo wa kupeleka hilo neno la Mungu. Kanisa kama alivyo Baba wa mbinguni linatuma, kama Baba alivyomtuma mwanawe, linawatuma hao waende wakatende kazi yao. Kazi ya Mwenyezi Mungu inaendelea kutendeka hata sasa, kanisa likiwatuma na likiomba kwa Mwenyezi Mungu neema ya wito kwa wale ambao wanahitajika katika kuitenda kazi hiyo. Baba aliyempeleka Kristo anatupeleka nasi pia, kila mmoja wetu katika nafasi yake, tuendelee kulitangaza neno la Mungu kwa majirani zetu, tupeleke ujumbe wa neno la Mungu, tupeleke huduma ya Injili kwa wote. Tumuombe Mwenyezi Mungu tukifuatana na mwanawe Bwana wetu Yesu Kristo, tuende kulieneza neno la Mungu kadiri ya mapenzi yake, kadiri ya anavyotaka yeye. Tumsifu Yesu Kristo.